Yes, Mike is on siku ya leo kwenye Underground Interview ya tarehe 9 mwezi 2014.
Wa Tamil.
Inakuwaje kwaje watu wangu, mambo vipi, mko vizuri au sio? Karibu sana kwenye siku kama ya leo mzee, ambapo nakutana tena kwenye episode 5 ya Underground Interview. Of course tusha count kama 4 hivi zishasepa, hii hapa na episode 5 au sio? Yeah man, vizuri sana mzee. So leo tarehe 9 ya mwezi 2014 tunakutana tena kwenye Underground Interview ikiwa ni session 5 au sio? Leo nitakupona Paka, mshikaji ambaye anafanya music design ya Bongo Flava, alafu pia mchizi ni production, pia anafanya production design, anakuwa na create beat na vitu vingine hivyo. Ni time fulani ya baadaye baadaye jamaa tutazungumza nayo tukiwa tuko hapa hapa, au sio? Lakini nilikufahamisha kwamba tunapatikana YouTube, tunapatikana Facebook, au sio? Una search FRA Jay Underground Interview, alafu zile show ambazo zimeshapita unazikuta pale, au utakufahamu kwamba nani ambaye atafuata tena, una search hapo, alafu unajua kwamba wiki inayokuja nani ambaye anafuata, au sio? So as well kama hivyo hapo, lakini pia unaweza kucheki na mimi kupitia namba yangu ya simu ambayo ni 0655555884, au sio? Na comment au kama una like page inakuwa ni fresh, au sio? So kama hivyo hapo mzee. Yep. Beat inanipa mzuka kinoma kuweza kuendelea, lakini acha tupe bill alafu tunaporudi tena tunaendeleze. Lakini asante sana kwa Tintu Record jamaa ambao wanatupa support kusababisha paka show inaweza kusikika kwako wewe ambaye sasa hivi unasikiliza, au sio? So kama hivyo tunape bill for second alafu tunarudi tena, au sio?
Yeah. It's hard. Twende record. Yo, time ishafika ya underground interview. Vipi wewe utatoka chini na mpaka utafika juu? Pande easy tupo na FRA Jay, Robbie Ware ndani ya kipindi mimi nimestay. Pata tu mastori matamu. Kama kawaida ili utoke lazima uwe na nidhamu. Tupige kazi nyingi na pia tukaze buti ili tuonyeshe katunania. Robi ndani ya underground interview. Yeah, na FRA Jay tuko juu. Yo, akili ya kazi inki na Robi ndani ya underground interview.
Yes, kama ndo kwanza sasa hivi unajiunga na sisi Family Underground Interview tayari na kuwekewana kwenye time kama hizi hapa. So kama wewe ni mjanja town, tune in, au sio? Kuweza kusikiliza zile swags za kijanja na zile flow na wale wana jinsi wao wanavyoweza kuwa wanafanya mambo yao, au sio? Yeah man, time is hapa, mic is on right now. Na kwa niko mtaani tayari kwa ajili ya wanangu kufanya nao my underground my interview kwamba ni kitu gani ambacho kina happen street, au sio? Na mambo mengine mzee anafuata. Sisi ndo kazi yetu mzee. Tunadili na wale washikaji ambao design bado hawajatoka nini kwenye games, tunahojiana nao, tunafahamu kitu gani ambacho wanafuata. Alafu baada ya hapo tunamtafuta legendary ambaye naye anahusika kwenye kile kitu, sio? So tunafanya naye legendary kwa ajili ya kujudge kwamba nini na nini labda ambacho underground siaongeze au kitu fulani aweze kupunguza, sio? So ni kama hivyo, lakini unapatikana Facebook, unapatikana YouTube, una search FRA Jay Underground Interview, alafu unapata zile show ambazo tayari zimesha happen, au sio? Na zile zingine ambazo zinafuata hapo pia utaweza kufahamu, au sio? Lakini kwenye namba ya simu ni 06555884, au sio? Una comment kila kitu ambacho una feel, sio kama hivyo. Lakini nikwambia kwamba nitakupona Paka siku ya leo, na tayari Paka niko naye mzee. So dakika sifuri tu mzee. Hii ngoma ambayo sasa hivi hapa naiachia ni ngoma yake Paka, alafu tunaporudi zile times za kuweza kucheki na Paka zinakuwa ziko tayari. So don't get twisted, kaa hapo hapo ambapo ulipo. Mental FRA Jay Underground Interview ndio hapa, au sio? So stay tuned.
Wajukuu Record.
Next level.
Toka Mbagala Mbagala eh. Toka Mbagala Mbagala eh. Unajua nimetoka mbali Mbagala Mbagala eh. Nimekuja mpaka Kigali. Toka Mbagala Mbagala eh. Unajua nimetoka mbali Mbagala Mbagala eh. Nimekuja mpaka Kigali. Toka Mbagala Mbagala eh. Jua we upendo wako uko moyoni mwangu, nimesafiri kuja kwako toka Mbagala Mbagala eh. Tuliongea kwenye simu yapita miaka 2, ulisema we una hamu ya kuniona wahali. Tuliongea kwenye simu yapita miaka 2, ulisema we una hamu ya kuniona wahali. Nikajituma kidume kufanya kazi, nikasema nijisukume kuja Kigali. Unajua nimetoka mbali Mbagala Mbagala.
Yes, mic is on right now. Na share mic na jamaa mmoja anaitwa Paka leo. Tuna share mic moja, sio, kwenye ngoma ambayo sasa hivi umetoka kuisikiliza. Paka tayari siku ya leo niko naye hapa na tayari Paka ipo kwa ajili ya maswali yako wewe ambayo tayari unaweza kucomment na vitu vingine, au sio? So Paka, inakuwaje mzee?
Bwana poa poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Da, kama kawa mwanangu, amani yani na kila kitu.
Amani, au sio? Haina noma, wasalimia ambao sasa hivi wanakusikiliza mzee.
E bwana, mimi naitwa Paka na wasalimia wote ambao wanaonisikiliza sasa hivi katika kipindi hiki, yani niko poa yani.
Au vipi? Haina noma mzee Paka. Mwanangu, mimi nimefurahi sana siku ya leo kwanza kukutana na wewe, alafu pia ngoma yako ambayo sasa hivi umeifanya na design kama jamaa tayari ushaisikia na mwenyewe nimeweza kuisikia design kama kuna sehemu fulani hivi nataka nizi comments kwanza. Kwanza idea umepata wapi hii Mbagala Mbagala?
E bwana, unajua nini eh? Kuna kitu kimoja hivi, kuna siku moja nimetulia nini, nimefikiria kitu kama hiko au vipi eh?
Okay.
Alafu isitoshe kuweza kuizungumzia Mbagala kwa sababu si unajua kwetu Mbagala namna hiyo ya ndugu yangu.
Yep. Okay. Kwa hiyo maana ya idea ni idea ya kitaa kuhusiana labda na Mbagala jinsi kulivyo na vitu vingine, sio?
Ndio hivyo yani.
Kwa hiyo unaposema kwamba umetoka mbali unakuwa na maana gani?
Yani nimetoka mbali, na maana nimetoka Mbagala kuja Kigali, yani mpenzi wangu ina maana kwamba kaenda Kigali kwa niaba ya kwenda kufight maisha, lakini alivyoniita yeye kwamba amemaanisha kwamba yani maisha yake yako fresh, yani naweza nikaenda mimi na mimi tukafanya kitu ambacho kinaweza kuendeleza maisha yetu yakawa mazuri zaidi.
Okay.
Lakini baada ya kufika kule nikamkuta yeye yupo na mtu mwingine, na maana mimi kaniita kwa ajili ya kwenda kufanya kazi, sio mapenzi tena.
Okay. So ina maana kwamba yote kwa yote inazungumzia mapenzi afu na habari za life kidogo au vipi?
Yeah.
Okay, Paka inakuwaje kwaje lakini?
Dai bwana, poa tu yani.
Amani au sio? Kwa design kama mchumba kakuzingua hivi mzee.
Amani na kila kitu. Umeona yani ndo kama hivyo yani.
Haina noma Paka, mimi nafahamu kwamba unafanya music lakini pia before uliniambia kwamba unafanya production, unatengeneza ngoma nini, wewe mwenyewe ni kama ni producer, sio?
Yeah. Yeah.
Okay, una muda gani tokea uanze hizi kazi
E bwana, na kama muda wa miaka 3 hivi au 4 kitu kama hiko.
kwenye game, sio?
Yeah.
Okay, umeshafanya kazi labda na watu kama wakina nani hivi?
Kwa wasanii ambao sasa hivi wanahiti bado sijapata mtu bado kufanya naye kazi, lakini nipo kwenye underground.
Ndio maana upo kwenye underground, that's why. Okay, kusimizi kwamba kwenye production uko vizuri, sio? Na hii ngoma ambayo sasa hivi tumetoka kuisikiliza ni mkono wako mwenyewe?
Yeah. Yani kila kitu nimefanya mwenyewe, yani kila kitu kuanzia beat hadi vocal nini, kila kitu nimefanya mwenyewe.
Okay. Lakini sasa hivi shughuli zako za music unazifanyia wapi tofauti na hapa ambapo sasa hivi tupo?
Aha. Nadhani mara ya kwanza kabisa nilianza kufanya Wajukuu Record. Hiyo ndo studio yangu ya kwanza.
Iko wapi hiyo?
Iko Kokoto Mbagala.
Mbagala, sio?
Yeah.
Ndio maana ngoma imekaa kimbagala mbagala yeko, sio?
Umeona sasa ndo kama hivyo yani.
Okay. Lakini kwa sasa hivi Paka una dreams labda za kufanya na nani ngo labda kwa wewe upande wako?
Yani mimi mtu haswa ambaye ningempata ningeweza kufanya naye kazi. Kwanza Rich Mavoko, yani mimi namkubali sana.
Rich Mavoko, sio?
Yeah.
Okay, vizuri sana. Lakini Paka, pamoja na labda unashauri nini katika sasa hivi, kwa sababu hii show ni underground interview, au sio?
Yeah.
Hasa inahusu sana wale ma undergrounds ambao wanafanya kazi. Unajua sasa hivi just imagine kama wewe hapo ni producer alafu pia ni musician, kwamba unafanya music, si ndio? Mwenyewe unaimba, right?
Ndio.
So it's music kwamba unafanya vitu vile, kitu ambacho sasa hivi kuna ma superstars wengi ambao wanafanya vizuri kwenye game, lakini unaweza kuta labda production haelewi, sawa?
Yeah.
Sasa mtu kama wewe labda unashauri nini kwa wale watu ambao ni ma legendary? Kwa sababu leo niko na wewe underground, lakini next week nakuwa na legendary kwa ajili ya kujudge kitu ambacho umekisema na anakusaidia vipi wewe. That's why tunakuwa tuna underground, alafu next time anafuata legendary. So wewe una nini labda cha kumwambia legendary ambaye sasa hivi atakuwa anakusikiliza au ambaye atakusikiliza katika next week inayokuja?
Aha. Mimi zaidi ningependa kufanya kazi na ambao ni ma legendary au vipi?
Yep.
Kwa sababu kwanza nataka niweze kukuza jina langu, niweze kukuza jina langu ili niweze kuwa juu zaidi.
Talent au vipi? Okay. Sawa sawa Paka. Sasa kuna kingine labda chochote kile ambacho labda ulikuwa umekifanya before, labda kabla ya music ulikuwa unafanya sana nini?
Hasa hasa mimi nilikuwa ni mwigizaji.
Mwigizaji, sio?
Yeah.
Kusimizi kwamba kwenye movie nako upo.
Movie nipo kama kawaida.
Na labda usha kupata ile chance labda kuonekana kwenye movie moja mbili tatu hivi
E bwana, sijawahi kwa sababu si unajua kitaa kitaa nini.
kitaa, au sio?
Yeah.
Okay. Sasa labda anyway Paka nikuulize swali moja labda lingekuwa la mwisho afu lingekuwa ni nzuri sana mzee. Samahani lakini inakuwaje mzee kuhusiana na family? Tofauti na huyu mchumba ambaye kazingua, hamna mwingine?
Unajua nini? Huyu mchumba ambaye amezingua sio kwamba kazingua kweli kwangu mimi yani. Hiyo ni historia, ni idea kwamba si unajua zinatokeaga kitu kama hiko.
Just idea. Okay, lakini zinatokeaga hizi.
Lakini sasa hivi nina familia yangu yani nina mke.
Okay.
Na tunatarajia Mungu akipenda. Si unajua.
Okay. Sawa sawa. Sasa Paka, zile ideas za kwamba unafanya music au unafanya production, mara nyingi sana kwa watu wengi zinakuwaga, wengine wanasema da bwana, mimi nilikuwa napenda sana kitambo hicho ambacho Nilikuwa namsikiliza mtu fulani mwenyewe nikanapata idea za kufanya music kama yeye, au labda za kufanya production kama yeye. Wewe zamani ulikuwa na ndoto labda ya ulikuwa nani ambaye ulikuwa unamuelewa sana au mpaka sasa hivi?
E bwana, mimi ngoja niseme ukweli yani. Kuna mtu ambaye mimi namuelewa yani, unajua?
Okay.
20 pa yani namkubali sana.
20%.
Yeah.
Hiyo unazungumzia kwenye kuimba, sio?
Kwenye kuimba.
Kwenye production
Kwenye production hasa hasa ni Majani namkubali sana.
P-Funk, sio? Kwa kama siku tu ungemeet na P-Funk hivi ingekuwa vizuri sana.
P-Funk. Umeona yani ingekuwa fresh sana yani.
Au sio?
Yeah.
Haina noma. So kwa wale ambao unanisikiliza sasa hivi, kama unataka kucheki labda na mimi haraka haraka mzee, namba yangu ya simu ni hapa 06555 884, usio, alafu unaandika ujumbe wako hapo, alafu mimi niko na Paka right now, alafu tuna account, tunajua nini ambacho tunaweza kufanya, sio? So right now time is tunayo, lakini time sio nyingi sana mzee, kwa sababu time nyingi tushai count hivyo, alafu siku kama leo imekaa kama kitofauti tofauti, mawingu mawingu mzee, tunaweza tukatoka ndani tumeloa kwa sababu mamvuli ya tu na Paka. Una chochote kile labda cha kusema kwa watu ambao sasa hivi wanakusikiliza?
E bwana, na chochote cha kusema ni kama hivi.
Yep.
Unajua nini? Kwa sasa hivi yani, kwa sababu sasa hivi niko Twende Production ambapo ndo nafanya kazi zangu.
Yep.
Nilikuwa naomba wale ambao wasanii tunawakaribisha sana kufika katika studio yetu ili tuweze kufanya kazi pamoja.
Ah, okay. Ah, kwa unajipa tangazo lako mwenyewe au sio?
Yeah.
Ah, la 20 Production.
Twende Production.
Wanapatikana wapi 20 Production?
Wanapatikana Kigamboni Kisiwani.
Ah, okay.
Yaani ukishuka kwa Steven pale. Namba za simu hasa ukipiga kuna 0716978565. Hiyo mimi ukipiga unanipata.
Ah, uko just way kama producer pale, sio?
Mimi kama producer.
Ah, kwa kazi zako sasa hivi zimehamia pale.
Yeah.
Kutoka kwa wajukuu sasa hivi uko pale.
Nimetoka Wajukuu sasa hivi niko pale.
Ah, okay. Sasa swala la kuimba na kufanya production yote ilianza katika mwaka mmoja au ilikuwa tofauti tofauti?
Amna production ya kuimba nilianza mwaka 2006 kitu kama hiko, yeah.
2006. Ah, okay. Lakini production ya kuproduce beats
Niko produce mwaka 2009 kitu kama hiko.
2006, sio?
2009.
2009.
Yeah.
Ah, okay. So kama kuna miaka fulani imepishana pishana, au sio?
Nimepishana pishana kidogo.
Ah, okay, Paka mimi sina cha ziada juu yako mzee.
Eh bwana, poa sana yeah.
Au sio? Kwa wale watu wote ambao umesikiliza Underground Interview katika siku kama ya leo, neno la mwisho?
Neno la mwisho ni kama hilo tu kwamba nashukuru kwanza kwa kuweza kunisikiliza au kuwa pamoja katika kipindi hiki. Iko mimi nashukuru sana.
Au sio?
Yeah.
Basi sana noma Paka. Mimi mwenyewe nakushukuru sana Paka siku ya leo kuweza kufika kwenye Underground Interview na kuweza kushare one mic kama hivi hapa, au sio?
Au vipi? Eh bwana, poa sana.
Vizuri sana. Lakini pia nilikwambia kama unataka kucheki na Paka, kuna namba za simu ambazo jamaa wamezitaja sasa hivi hapa. So kama una fail hizo namba labda uweze kuzirudia kwa mara ya pili mzee.
Eh bwana, hizo namba ni 0716 97 85 95, no. 0716 97 85 65.
Yep.
Yeah.
Hiyo ni kwa wale watu ambao wanataka kuja studio na kufanya kazi, au sio? Ah, okay, lakini sio namba yako binafsi, unaweza kawa wengine wanakupigia pigia na kwaje kwaje, sijui msanii kushatokaga vitu kama hivyo.
Haina shida, anapiga mtu yoyote tu, akitaka apige mtu yoyote, ila kuna mida yake yani, kuna wengine unaweza kukuta anakupigia alafu mambo fulani fulani nini.
Inakuwa haruhusiwi kupiga mtu mwingine tofauti. Au sio? Basi sana msemaji. So tunaweza tupate break right now, lakini tabii tunaporudi tena tunakuja kwenye zile harakati za kufunga funga, alafu na kujua nini ambacho kinajiri katika next week. Sio FRA JAY Underground Interview ndio hapa tunawezesha na 20 Record, jamaa wanatupa support. So peace sana mzee, tuna get break kidogo alafu pia tunarudi, au vipi? Kama hivyo, stay tuned.
Yeah. It's hard. Twende record. Yeah, time ishafika ya underground interview. Vipi wewe utatoka chini na mpaka utafika juu? Pande easy tupo na FRA JAY, Robbie Ware ndani ya kipindi mimi nimestay. Fuata tu mastori matamu. Kama kawaida ili utoka lazima uwe na nidhamu. Tupige kazi nyingi na pia tukaze buti ili tuonyeshe katunania.
Asante sana kuweza kupay attention katika siku kama ya leo kusikiliza Underground Interview, au sio? Asante sana kwa 20 Production jamaa ambao wanatupa support kuweza kufanikisha kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya studio. So siku ya leo tumeweza kuishi hapa, lakini as the next week atakupa msanii mwingine, au sio? So nitakufahamisha, lakini pia ukiweza kunitembelea kwenye FRA JAY Underground Interview kama ni YouTube, Facebook, Twitter, unakuta nini ambacho kinaendelea kule na stories zingine ambazo zimeshapita.
Kule mzee utaweza kukutana nazo, sio? So hivyo hapo. FRA Jay ndo mimi hapa nimemaliza, niko na paka jamaa ambaye sasa hivi kama background hivi unaisikia ngoma mzee ya Mbagala Mbagala. Vitu kama hivyo hapo vinapatikana Facebook, Twitter, YouTube, au sio? Una search FRA Jay at Underground Interview, alafu unakutana na zile show ambazo tayari zimeshapita, zile ambazo zinakuja nazo pia unazikuta hapo hapo chini zinakuwa tayari zishaandikwa. So kama hivyo, naitwa FRA Jay. Asante sana kwa 20 Production jamaa ambaye support. Nilikuwa na paka siku kama ya leo. So tumemaliza. Hii ndo ya kwanza, sio? Lakini hapa ndo ya tano mzee. So kama hivyo, wiki ijayo unajua tutakuwa na nani?
Yule unempenda pembeni na mwingine, eti kwako amependa sababu na mapene. Yule unempenda pembeni na mwingine, eti kwako amependa sababu na mapene. Yeah, wazee mambo vipi? Anaitwa na Chita Boy. Yeah, jipange wiki ijayo kama kawaida, nini tutakuwa pamoja.
Bye bye. Bye bye.
Wajukuu Record. Toka Mbagala Mbagala Toka Mbagala Mbagala unajua nimetoka mbali. Mbagala Mbagala nimekuja mpaka Kigali. Toka Mbagala Mbagala unajua nimetoka mbali. Mbagala Mbagala nimekuja mpaka Kigali. Toka Mbagala Mbagala jua we pendo wako uko moyoni mwangu, nimesafiri kuja kwako toka Mbagala Mbagala tuliongea kwenye simu yapita miaka miwili, ulisema we una hamu ya kuniona wahali. Tuliongea kwenye simu yapita miaka miwili, ulisema we una hamu ya kuniona wahali. Nikajituma kidume kufanya kazi, nikasema nijisukume kuja Kigali. Unajua nimetoka mbali, Mbagala Mbagala nimekuja mpaka Kigali. Toka Mbagala Mbagala unajua nimetoka mbali, Mbagala Mbagala nimekuja mpaka Kigali. Toka Mbagala Mbagala nikikumbuka pale mwanzo uliponiaga safari na misikuwa na vikwazo kama nakwenda mbali, iweje leo ukanambia kama nije Kigali, na kama mambo yako wewe yameshakuwa shwari, kumbe shapata mwingine wa kukujali, mimi ukaniita pengine kufanya kazi, kumbe shapata mwingine wa kukujali, mimi ukaniita pengine kufanya kazi. Unajua nimetoka mbali, Mbagala Mbagala nimekuja mpaka Kigali. Toka Mbagala Mbagala unajua nimetoka mbali, Mbagala Mbagala nimekuja mpaka Kigali. Toka Mbagala Mbagala unajua mimi siwezi kufanya kazi, utakuwa umenidharau, umenidharau je? Niache nirudi nyumbani nikatafute mwingine ambaye atanijali na kunipa nipawe mapenzi ya dhati, nijione mwenye bahati, mapenzi ya dhati, nijione mwenye bahati.
Yo, never touch. Thank you, brother. Brother Muba.
KG. Fire.
Brother Paka. Come on.
Wewe songesha, tunarudi Mbagala songesha. EP songesha, tunarudi Mbagala songesha. KG songesha, tunarudi Mbagala songesha. Aya, Brother Muba songesha, tunarudi Mbagala songesha. Awe Sofa songesha, tunarudi Mbagala songesha. Aya, Makalanga songesha, tunarudi Mbagala songesha.
Na hii ndo ya kwanza.